Mungu anamuumba binadamu, kule ndani ameweka kuna chumba cha sifa. Ndio maana unashangaa katoto kamezaliwa hakajui kuongea wala kusema, lakini kataimba. Kwa sababu kule ndani kuna chumba cha nini? Cha sifa. Unakuta katoto hata akawezi kumuita mama wala baba, lakini kataimba. Mama kikabeba mgongoni, anapotembea katoto kanaona zile hatua za mama, ametengeneza biti. Unashangaa kanaimba kulingana na mwendo wa nani? Wa mama. Mama kisimama kanampiga kwenzi kichwani kwamba unaharibu muziki, kwa sababu muziki uko ndani, tunazaliwa nao. Mungu ameweka chumba cha sifa. Lakini injili tunawaforce tu. Ndio maana wakati wa mahubiri watu wengine wanatoka nje, wengine wanaenda wapi? Ikiitwa kwaya hata walio nje wanaingia, kwa sababu injili tunawaforce. Na moja ya vitu ambavyo vimenibariki sana katika mkesha wa leo ni kwamba mhubiri anasimama, waimbaji mmekaa, mmetulia. Sio kitu rahisi. Sehemu zingine mhubiri akisimama waimbaji wanatimua mbio. Ndio wakati mwingine nashindwa kuelewa. Ndio maana Mungu akikupa kipawa cha uimbaji. Siku moja nilikuwa nafundisha semina za kwaya, nikasema Mungu akikuita kwenye uimbaji unatakiwa uwe makini sana. Unajua, kwa sababu nafasi ulionayo, nafasi unayotumika ndiye ambaye adui yetu alipoteza. Uelewe kwamba adui yetu mkuu Shetani, Lucifer, alikuwa mwimbaji kwenye kanisa la askofu mkuu. Alipopoteza ile nafasi, sisi tumeichukua. Sasa unafikiri anatuoneaje wivu? Kuona ile nafasi aliyoipoteza ndio tumeishika sisi. Ndio maana nikasema kwenye ile semina nikawaambia, kama umeitwa kuimba unapaswa kuwa na mambo makubwa matatu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, uwe mwombaji. Jambo la pili, uwe mpenda neno, msomaji wa neno, msikilizaji wa neno. Na jambo la tatu, na moyo wa unyenyekevu tuliokuwa tunaendelea nao kwenye Morning Glory. Vikikosekana haya mambo matatu, yakakosekana ndani yako, yani maombi hayapo, neno halipo, roho ya unyenyekevu haipo, automatically utafuata mtindo ule ule wa yule jamaa aliyeipoteza hiyo nafasi.